Kwa majina naitwa Omari Mwandi Sambiga, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Stopover almaarufu wana Yanga wa ukweli. Tuna kauli yetu mbiu inasema rudi nyumbani kumenoga. Leo mimi na kamati yangu ya utendaji tumeona tuje tutembelee klabu yetu pendwa ya Yanga, lakini hatujaja mikono mitupu, tumekuja na zawadi kwa ajili ya kumkabidhi afisa habari ambayo ni Bwana ALLY Kamwe kwa kuappreciate au kuthibitisha kazi nzuri anayoifanya katika klabu yetu pendwa ya Yanga. Kwa hiyo salamu kubwa ya wana Stopover ni hiyo zawadi ambayo nitaitoa hapa mbele, mtaiona kwa ajili ya kumkabidhi kijana wetu ALLY Kamwe.
Na ni zawadi gani hiyo?
Hapa bwana kuna majogoo. Majogoo haya yametoka Singida. Unajua nilikuwa Singida juzi. Kwa hiyo nimekuja na jogoo kumkabidhi kijana. Na nikiwa namkabidhi kuna ujumbe kutoka Stopover nikiwa namkabidhi nitampa pale. Ndio.
Young Africans ina viongozi wengi sana. Kwa nini ALLY Kamwe?
Ndio. Tumeona kwanza tuanze na kijana alikuwa ALLY Kamwe, then baadaye kadi siku zinavyozidi kwenda tutaenda kwa viongozi wengine wa juu. Ndio.
Wana Stopover, ni kitu gani ambacho kinawafurahisha sana kutoka kwa msemaji wenu ALLY Kamwe?
Kwa kweli si kitu kinachotufurahisha, si wana Stopover tu na wanayanga wengine wote, ni juhudi anazozifanya kuiweka klabu karibu sana na wananchi, karibu sana na wanachama. Yaani kifupi klabu imekuwa karibu sana na jamii. Lakini kingine ni uwezo wake wa kuharibu wale jamaa. Wewe si unaona kama sasa hivi wazee badala ya kukubali tu kwamba timu yao sasa ni mbovu, kwa hiyo wameanza wanamnyoshea vidole kijana. Sasa na sisi ndio maana tumesema tunakuja kumpa hii zawadi ili aendelee tu kwa chokonoa.
Kwa hiyo zawadi hii ni maalum baada ya kumfunga Simba
Tunaweza tukasema hivyo, yani baada ya kumshona mtani kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo tumeona tuje na hii zawadi. Kwa hiyo tutamkabidhi kijana wetu ALLY Kamwe ili aendelee kuwashona na imani tutawashona tu, maana umesikia wanataka kukimbia. Sasa jamaa tunampa nguvu kidogo ili aendelee kuwakera. Yani si raha yetu kama anavyosema kijana wetu ALLY Kamwe. Raha yetu sisi ni kuwakera tu hawa wapinzani. Anaweza karuka blaza.
Kiruka tunamkimbiza.
Ile neno unasema neno kama tunamkabidhi.
ambalo utampa hapa.
Msemaji wetu, tunakukabidhi hii zawadi kutoka kwa wanayanga wa ukweli Stopover ili uendelee kuwakera wale wazee, uendelee kuwakera wale vijana wa upinzani na tuwashone kabisa midomo yao.
Ndio.
Jambo limemfikia mwenyekiti.
Jogoo zito.
Zito kwa kweli. Bwana.
Kuna jogoo tena mwingine.
Kwa makadirio. Kwa makadirio kama kilo ngapi?
Kuna jogoo tena mwingine.
Kuna jogo mwingine.
Ngoja kwanza nyingine lipo hapo.
Huyo tu mmoja kwanza, makadirio kama kilo ngapi?
Zito hiyo.
Eh?
Zito.
Au hauko vizuri kwenye mahesabu?
Yaani sana sana mtoto.
Ngoja tu estimate kwa ajili yako. Kilo 2.
Kilo 2, kilo 2 na nusu.
Kilo 2.5. Mwenyekiti umekimbia wewe.
Kilo 2 na nusu. Kilo 2 na nusu.
Utaratibu wa kuwala unakuwaje?
Lingine ngoja kwanza yaje yote. Utaratibu
Tumekuwa na haraka sana eh?
Nani? Wewe Muslim? Njoo, njoo niko basi. Njoo, njoo niko. Basi basi niko yuko hapa. Njoo bwana.
Apokee majogo.
Niko, Saidia kupokea kwanza wa kwanza. Huyu ndugu yetu bwana yupo kwenye idara ya wanachama. Staff mwenzetu anaitwa Niko. Tumeletewa zawadi bwana majogoo.
Niko hajawahi kupata zawadi kama hizi.
Shapata wanachama wanamletea karibu mchele, asemaje huyu shida yake? Subiri, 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 subiri.
Anajifichaga eh? Niko, mbona una haraka, tulia.
Ili yenye rangi nyekundu zuri ile. Ndio litakaloanza kuliwa ile.
Hilo jamani.
Rangi na mponza. Wewe unafikiri kwa mganga anaponzwaga na nini huyu? Rangi.
Rangi yake.
Rangi ule utamponza, utaanza na huyu. Mbona ali? Hai wanyonge paka kwa kuku. Wewe.
Wewe kajikaza.
Mnyonge sasa kutana na mwenyekiti hapa. Kama mnyonge kabisa bwana. Bwana pima mwe unaye pima.
Kazi hiyo. Jamani.
Kimo wewe hii.
Makeki kama Kitale haya.
Umesikia? Ngoja, ngoja machia. Huyu ni 3 point. 3.5 hii.
3.5. Kwa 3.5, 2.5, jumla 6 hizo.
Yuko vizuri. 6, kilo 6.
Kilo 6 hizo. Tulia wewe.
Si hapo mwanangu, hatari.
Hey, niambie bwana Adeli.
Neno la shukrani kwa tawi la Stopover.
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hiki ambacho kimetokea, lakini pia niwashukuru sana viongozi, kamati nzima ya utendaji chini ya mwenyekiti wa tawi hili la Stopover. Nimekuwa nikipokea zawadi nyingi. Mchele Mbeya kule nipata mchele sana. Kuna sehemu nikapata ndizi, sijui ilikuwa mkoa gani ule.
Kagera.
Kagera ilikuwa kapata ndizi, lakini kwa kuletewa hapa ofisini kwa maneno mazito ambayo wameniambia, hii ndio mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema asante, na zawadi hii ni zawadi kubwa kwelikweli. Yaani hapa ndio nikasema atakuwa wa kwanza huyu.
Jamani, jamani, jogoo ana mbwembwe huyo. Rangi yake inamponza.
Niliona mbali
Jamani.
Supu yake lini? Baada ya mechi.
Ndio anasema hapa, yani nazidi kumuonea huruma. Nazidi kumuonea huruma mwanamke ambaye ameandikwa awe mke wangu, kwa sababu anachelewa kula vitu vizuri.
Na wewe umesha printi mpaka jezi single.
Imagine ningekuwa nimeshaoa saa hizi, maana yake hizi zote tulikuwa tunakula leo. Lakini kwa sababu hayupo na hii bado ni mali ya umma.
Sio ya mtu mmoja. Jamani, jogoo huyo ana mbwembwe.
Atachinjwa tu.
Kivyo vyote.
Atachinjwa tu. Tumeshaona kumchinja huyu, tushinda kumchinja huyu. Atachinjwa tu. Kwa hiyo baada ya shukrani hiyo kuna kazi wamenipa tuifanye. Na mimi niwaambie ndugu zanguni, mmenitia moyo kwelikweli. Nafahamu ndugu zetu wanakwazika mno. Wanakwazika mno na mambo mazuri ambayo timu yetu inayapata. Wanachukia na wanaumia mno kwa namna ambavyo Yanga tunaendelea kufanya vizuri. Sasa kwenye kutapatapa kwao ndio wamekuja sasa na hii mikwara ya kitoto ambayo wameitoa hivi karibuni. Kwa timu kama Yanga, kwa ukubwa wa Yanga ambayo ilianza kuanzishwa alafu nyingine ndo zikaja, sioni kwamba kuna kiongozi hapa atakuwa na wasiwasi wakati nyuma kuna wanachama wengi kama hivi. Tena wanachama wenye umoja, wenye upendo, wanaoweza kushikana na viongozi wao. Yaani hawa dua zao tu zinatosha sisi kulinda hasadi zote ambazo zitakuwa zinaelekezwa kwa viongozi hao. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi wowote kwa sababu nyuma yetu tunao wanachama ambao wanatupenda na wanaipenda kwelikweli klabu yao. Kwa hiyo tuwaambie wale wote ambao walifikiri mikwara yao itaturudisha nyuma, tuwaambie wamechelewa sana. Sasa kwa sababu nimepata na zawadi, tulikuwa tumepanga kitaifa wiki ya masimango ikaishia Arusha. Lakini kwa sababu nimepata zawadi, nimetiwa moyo, niwaambie sasa wana Yanga, masimango yatavuka mpaka maji. Kwa kitaifa tutakwenda kufunga masimango Zanzibar.
Na Singida.
Sikukuu za kitaifa kabisa za kufunga masimango tutayafunga Zanzibar. Tulikuwa tukafunge Arusha, lakini kuku amenitia moyo. Chiara, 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 nimetoa zawadi ya kuku.
Vijana anafurahi tu.
Kitaifa tutafunga masimango Zanzibar. Kwa hiyo kuna siku nyingine kama 5 6 hapa za kuendelea kudili nao. Na mimi niwaambie viongozi wangu, tutadili nao ipasavyo. Mwenyekiti, tutadili nao ipasavyo, wala usiwe na wasiwasi. Sisi tunawamudu wale vizuri na tunawachezesha kwenye ngoma ambayo sisi tunaitaka na wataicheza. Bado hawajafika hatua ya kungamua.
Kwani ngoma aina gani?
Juzi niliwaambia tulingamua mitego yao mpaka 9 usiku. Na ndio inawaumiza kichwa mpaka leo. Msifikiri maneno haya yanatoka ovyo ovyo haya.
Ni kweli.
Inawaumiza kichwa kwelikweli, wale Yanga ni mamasta kiasi gani. Na nikamsikia mmoja akasema yule mtoto ALLY Kamwe ana shushushu humu ndani. Yote ni kutapatapa huko.
Anampa habari.
Kwa sisi tunawamudu na watacheza kwenye ngoma sisi tunaoipiga wataicheza. Hiyo wanataka hawataki. Kama unavyoona kwenye mechi, kama hatufungi watafunga wao. Alafu tutashangilia sisi. Kwa hiyo lazima tuwachezeshe kwenye ngoma tunaitaka na wataicheza. Wala msiwe na wasiwasi.
Iwe msando ngoma au sikinde.
Watacheza tu kama tunavyotaka sisi wacheze, watacheza. Kwa hiyo jogoo kaki huruma huruma.
Muone huruma.
Tuna majogoo mawili na haya majogoo viongozi niwaambie tutapika vizuri na kama kawaida yetu tutapiga supu ya kuku. Mzee Shabani, njoo bwana, njoo bwana. Bwana huyu ni mratibu wetu wa mkoa huyu. Mzee Shabani Mgonja ambaye amekuwa pamoja na sisi kwa karibu kabisa na amekuwa akiufanya mkoa wa Dar es Salaam uzidi kung'aa. Kwa hiyo kwa ridhaa yenu na mimi naomba nimkabidhi jogoo moja. Aende akapige supu na bibi yetu leo na yeye ajipongeze.
Huyu.
Mkabidhi huyu nina kazi naye, mkabidhi huyu.
Jamani, huyu hapa, lakini pia ndio mwenyekiti wa tawi la Amani.
Kwa sababu yes, kwa sababu leo hii Dar es Salaam tumekuwa na matawi yenye ushikamano, matawi yenye umoja, yenye upendo. Sisi tunaamini kwa sababu juu yetu tunaye kiongozi ambaye anatuongoza vizuri. Kwa mzee Shabani bwana, haya ni matunda pia ya, unajua miaka ya nyuma Dar es Salaam palikuwa pana matawi sumbufu. Yaani Dar es Salaam ndio kiini cha migogoro inaanziaga. Lakini sasa hivi tuna kiongozi mzuri hapa Dar es Salaam, matawi yametulia, tunafanya kazi yetu vizuri na Mwenyezi Mungu anatujalia tunashinda. Kwa mzee wangu mimi akapiga supu na bibi. Huyu mimi wakula naye huyu niachie. Huyu niachie mimi. Una lolote la kusema?
Kwanza nishukuru kwa tawi la Stopover, lakini pia nawe nikushukuru kwa kazi kubwa unayoifanya na nikutie moyo. Na hawa waliosema kwamba wanataka kuhama, kama walivyosema, nikuhakikishie kwamba uliomba kwamba tupate mechi moja ya kuagana, tutawafuata huko huko, yaani wakihama na sisi tunahama.
Ndio. Sasa basi nikupe habari mpya bwana. Nilikuwa nazungumza na yule engineer yuko Ethiopia kwenye mkutano ule wa CAF. Kazungumza jana kuhudhuria mechi na nafikiri ndio mechi yake, nafikiri kama sio ya kwanza toka amekuwa rais wa Yanga hajahudhuria kiwanjani. Ni mechi hii ya JKT. Akanipigia nikamwambia bwana, kuna alikuwa taarifa vipi huko? Nikamwambia bwana, imefika hatua sasa watu wanataka kukimbia. Akaniambia sasa naomba uwaambie si tulisajili timu kubwa kwa sababu tulijua haya mambo yatakuja. Kwa hiyo engineer yuko tayari kutenga Yanga nyingine itakayosafiri nayo. Yuko tayari kabisa kujitolea Yanga nyingine itakayoondoka nayo, kama ni Burundi, kama ni Kongo, Yanga itaenda nao, sababu tuna vikosi kipana. Kwa hiyo inawezekana sasa Diarra akawa ndo kapteni wa Yanga itakayosafiri nao. Tukachukua kibaya tukapigwa yao, afu Yanga nyingine ikaendelea na ligi. Hiyo Yanga ni moja kwa ajili ya kuzurura nayo watakapoenda. Wanapotia kambi na sisi tunatia kambi. Maana tumegundua tukiwaacha wakienda peke yao wataenda kujisahaulisha huko. Kwa hiyo ni bora tutembee nao. Kwa hiyo engineer yuko tayari wakati wowote watakapokubaliana nchi wanataka kwenda, wajue tuna timu ambayo tutaitoa maalum iondoke nao. Na ikifika kwenye ligi huko Zambia tunashusha msondo vile vile. Yaani sisi tunao. Kwa mzee Mgonja nashukuru bana.
Nishukuru sana mimi.
Bana, asanteni sana ndugu zanguni. Waje wamuone kiongozi wetu. Maana wanakusifia kwa mbali, waje wakuone au kusalimie.